Kipolo hichi tuchezeni kesho. Akishinda asogee. Ila sisi tu mwaka huu kwa hizo pointi 8 sisi hatuna pointi 8. Sisi mpaka sasa hivi Simba anatuongoza goli moja.
Unasemaje?
Mpaka sasa hivi Simba anatuongoza point goli hili Kwa sababu sasa hivi sisi zile kule hatuzihesabu.
moja.
Na tumeshawaambia wachezaji wetu msiangalie nyuma mlipotoka. Ya nyuma tulishapita kwenye matope, kwenye miba, kwenye makalasi, makaravati, si kitu gani, tumeshamaliza. Sasa hivi tunakwenda kacheza mechi mbili na mimi nimecheza mechi mbili. Na goli zangu mimi ngapi? Sijui 6, sijui 7, mwenzangu ana goli sijui ngapi. Ila katuongoza goli hili.
Moja.
Sasa hivi tunaanza upya.
Huu ni mzunguko wa pili sasa.
Tunaanza upya kama tulivyoanza. Hatutaki maneno maneno safari hii.
Yanga msimu huu mnajiamini sana. Kamati yenu inaofanya mpaka mjiamini hivi?
Hakuna kamati, tumekwambia pale slogan yetu nani mpira sio uchawi. Baba hivi baba una Mayele. Una Moroko. Una Aucho. Una Kibwana. Una nani huyo Msheri. Una Diarra. Una Bangala. Tukaloge tunafanya nini?
Lakini inavyosemekana kwamba Abu Twalib Msheri kwamba Mtibwa kule wanalalamika kule lao hamjawapa.
Hilo umeongea wewe.
Bwana, mbona watu wanasema hivyo?
Sasa mbona wanamwacha anacheza?
Inaonekana kama vile mmemchukua tu kama vile
Mazambi ya kumchezesha mchezaji usio msajili. Au kuacha kumlipa haki zake. Mazambi yake unayajua?
Najua vizuri tu.
Sasa watupe ya mazambi. Sisi ataendelea kucheza.
Inavyosemekana kwamba afisa habari wa klabu ya Mtibwa Tobias Kifaru Ligalambwike anasema kwamba hamjatoa hela.
Huyo kala Bungala huyo.
Unasema?
Kala Bungala.
Yaani Tobias Kifaru kala Bungala.
Unajua mua mtamu sana ule.
Yaani Bungala ni mua.
Yaani ukiuchuna hapa na kule nani mbali kule jani lake moja. Kuna wengine wanatengenezea vitanda Bungala unajua.
We.
Sasa umuulize yeye alikula pingili au kala yule fundo zima lile la mua. Manake anachongea mbele nyuma. Yeye ndiye alituambia kwamba sisi tumepata golikipa mzuri.
Huyo huyo.
Yeye ndiye alituambia wewe Msheri aondoki jino.
Kabisa.
Baseli amekufa au?
Alafu huyo huyo anasema leo
Leo yeye anakuambia tunamdai. Wewe hujui kigeugeu huyo? Mtu mzima mimi sitaki kumtukana mzima mwenzangu.
Tutoke hapo sasa tumzungumzie Profesa Nasreddine Nabi. Kocha huyu imeonekana anafanya kompyuta.
Kompyuta hujamaliza.
Unapotaka wewe.
Sio nakutaka mimi. Yule anaitwa Nabi Nasir. Hilo lingine utamalizia wewe.
Nasreddine Nabi.
Kompyuta, ustazi, Shehe.
Kompyuta, Profesa.
Yaani ule si nikutajia na mambo mengine yale sijui yaliyopita huko mbele, jenerali. Yaani yule ni general katika timu ya Yanga. Yaani yule basi tukimweka mbele. Yaani tunajua kwamba tuna mwanajeshi. Siku hizi umeshamuona katika nani yake anainukaga anafanyaga hivi. Siku hizi. Angalia balaa, akikaa tu kitu kimeingia.
Nini maana kufanya hivi?
Sasa ndio nataka kamuulize sasa. Bana tunakuonaga kila siku tunafanya.
Kamati yo.
Kama tifanya hivi. Tulikuwa na kocha mmoja, kuna kocha mmoja alikuwa anaitwa Rudi Gut.
Si anafuta.
Alikuja kutufundishaga sisi Yanga hapa Mjerumani. Sawa bana?
Najua.
Unamfahamu vizuri?
Namfahamu.
Sijui kama ulikuwa umezaliwa.
Wewe kitambo sana hiyo.
Yule alikuwa akisimama uwanjani. Sawa, umenipa hamasa mpaka nimesimama. Unaona? Anafanya nywele hivi.
Anatibua.
Anazitibua. Akisha kushusha hivi. Anakaa. Kweli unaweza kaloga kwa nywele.
Maana yako ni ipi labda?
Ndio anabadilisha mchezo, sio mpaka ujue. Yaani mambo wawili hivi anafanya Simba huko, sio sisi. Sisi tukiona kwamba wao kwa sababu anaongea Kifaransa, anaongea na kinani na kikwao. Anaandika karatasi. Tap, anampa mtu. Anapeleka jamaa akifanyia hivi anaambia bwana huyu bwana akasema mimi nikacheze mbele ya nani? Ya Saido. Au nipande kushoto au niende kulia. Karatasi ndio inamueleza. Yule teacher
Profesa Nabi huyo.
Computer.
Ongezeko la wachezaji pale ma Dennis Nkane, Ambundo na baadhi ya wachezaji wengine wanaonekana nafasi zao kidogo kama vile wamekuja kwenye kikosi cha Yanga, lakini uwezo wao hawastahiki kucheza pale kwenye klabu ya Yanga. Kwa upande wako wewe, labda maoni yako, mbona kama unacheka?
Nafurahi sana. Unajua kitu gani? Yaani wewe ukitaka kuuliza Yanga aulize mnafanya nini, mbona mnachukua watoto wadogo? Tunatengeneza timu ya taifa baba. Kama utaki kataa, kama unataka kataa. Pale tunatengeneza timu ya taifa. Yule bwana akapewa, ndio maana nimekwambia yule kompyuta.
Yaani akimwangalia mchezaji alishasema sitaki mchezaji aje anani twende tukamtafute. Alisema engineer, tunataka mchezaji aje mwenyewe.
Kabisa.
Ndio maana nakwambia kwamba sisi tunatengeneza timu ya taifa pale. Tuna wachezaji zaidi ya wangapi ukihesabu? Nadhani hao wote unawaona hapa. Kasoro tumeondoe Makambo. Hao watoto wote wa Tanzania. Wangapi hao?
Si chini ya watu 10 hao.
Tunatengeneza nini hapa?
Taifa la Tanzania.
Sisi game ya nani ya Geita tulikosa wachezaji wangapi first 11?
Ndio wengi tu.
Sasa hiyo ndio inatakiwa sasa katika timu. Sio ukimkosa Kagere mzee wa kuziba jicho, basi unakuwa tayari wewe biashara imeisha. Leo Kagere hayupo. Unalainika na wewe.
Unatia huruma.
Unatia huruma. Sasa hivi akikosa Makambo, Mayele yupo.
Mayele yupo.
Akikosa Mayele kuna Nkane. Ukikosa sijui Nkane kuna Ngushi. Ukikosa Ngushi sijui kuna nani. Sijui kuna nani. Kuna watu wengine sisi paka tuna hamu nao kuwaona. Yaani Yanga sasa hivi, yani tuna hamu ya kuwaona watu kwenye benchi wananchi.
Kwa hiyo Yanga ya msimu ni raha.
Sio raha, imepitiliza.
Balaa.
Yaani inafanya shughuli kubwa.
Imepitiliza. Tutoke hapo sasa. Neno moja kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba. Anasema kwamba siku za karibuni wanajenga uwanja wao. Neno moja kwa upande wako.
Unanikosea ndugu yangu. Hebu sema tu, sema MO Dewji. Lakini ukiniambia rais sisi tunaye Mama Samia. Sasa unanikoseaje mimi heshima mimi?
Lakini Mo ni rais wa heshima.
Mimi na Yanga Afrika nikamwita rais, mimi Mo nikamwita rais.
Si Mo rais wa heshima.
Wa heshima wa nani?
Si klabu ya Simba.
Leo angeenda kuongelea kwenye WhatsApp yuko Uingereza. Wewe una akili? Ana akili kweli? Anaongea kwenye WhatsApp Uingereza, wewe kweli timu yako hiyo?
Ni aina ya mawasiliano.
Ulishamwona Manji anaenda kuongelea Uingereza?
Manji enzi hizo bwana wewe.
Sasa yule sasa nikwambie nikudokozee siri ya klabu, lakini jamani mwenyekiti utanisamehe. Sisi mwekezaji wetu wanaokuja katika sisi Mbugila Mzee Manji ndo anasimama pale. Hiyo wewe, hiyo ya ndani hiyo. Ya ndani kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Ndio yule pale, yani yule pale yuko kwa wananchi ambao wa hali ya chini.
Zoezi la Simba kutengeneza uwanja wao kwanza kimaslahi ya taifa tu. Ni vizuri au wamewahi kufanya jambo hili?
Yaani bwana wewe unajua unaniuliza maswali ya mtego mtego. Hivi wewe uwanja unatengenezwa kwa bilioni 2? Umeshakuona wapi uwanja wa bilioni 2?
Bilioni 2.
Tumekaa sisi mpaka tunazeeka hapa. Leo ndio tunapewa uwanja wa taifa ule pale. Mpaka tunazeeka. Wewe ukatengeneza uwanja kwa mchango wa elfu moja moja, wewe si uongo huo? Ah, leo mchango uko wapi?
Kwa hiyo Simba ni waongo.
Sio waongo, yani wale wanatafuta dawa ya kuwazunguka wale jamaa ili wasiwaone kwamba timu yao mwaka huu imejamba, maana mpaka mwisho tukane mwisho. Hamna kitu. Kujenga haijengwi, na kama ikijengwa ule uwanja, baba njoo hapa.
Kwamba kuna nini?
Wewe njoo hapa, utakuta hapa hapa.
Nije hapa hapa.
Hapa hapa njoo, afu uje unisute. Wakijenga uwanja.
Nije na Kigoma ama?
Sio Kigoma tu, chukua hata tarumbeta.
Nije kukusuta.
Yaani uje unisute hadharani pale. Hivi baba wewe unajenga kweli kwa hela ya kibongo? Hii 5,000. Mwingine kajiziki kashabeba zege karusha shilingi 10,000, bado anasikitikia hela yake. Unajenga wewe mtu anasikitikia hela yake.
Kuna neno la msamiati linasema kwamba aba na aba ujaza kibaba.
Haba na haba.
Ujaza kibaba.
Unajua maneno ya zamani mengine hata hayakizi mahitaji ujue. Hiyo haba na haba, wewe umeshaona vibubu sasa hivi barabarani?
Vipo bwana.
Wapi?
Vipo.
Ukibona wewe katengeneza hicho cha kwake hicho.
Cha kwake.
Zamani sisi tulikuwa tuna wakati tunakuwa sisi, vile vinatengenezwa barabarani tunanunua, mtu anaenda kuweka ndani. Asubuhi babako akikupa senti 15, unatoa senti 5 unatumbukiza mule. Nani sasa hivi unaambia watoto wa sasa hivi nani ana kibubu? Wewe una kibubu?
Tuishie hapo.